Polisi wanne kortini tuhuma za uporaji boda boda Moshi. Hatari nyingine, masuala ya maadili yamo humu.
Mm?
Polisi wanne kortini tuhuma za uporaji boda boda Moshi, yani wamepora.
Eh? Polisi
Polisi kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi, polisi wamepora boda boda. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi, polisi wamepora boda boda.
walinzi wa usalama wa raia na mali zake. Ulinzi wa usalama, ulinzi usalama wa raia na mali zake. Wamepola mali za raia.
Pora boda boda.
Sawa, tuna dakika moja.
Pombe sigara ishapitia, lakini abiria ndege ishapitia.
Mhm.
Ngoja niangalie gazeti lingine hapa. Nipashe wameandika zimebaki siku mbili, vyama saba vya jinoa, wameandika hivyo. Lakini diwani wa viti maalum atikisa alikotoweka mgombea CCM, ukurasa wa pili. Lakini ndugu wa anayedaiwa kupigwa risasi na dogo janja waibua jambo, nenda ukurasa ule wa 18 gazeti Nipashe. Aliyewahi anasema aliyewataja wauzaji unga wakuu naye aenda jela maisha, ukurasa wa 7.
Kwa hiyo kataja orodha na yeye kumbe yumo.
Naye kaondoka.
Akajifanya kama mtakatifu.
Naam. Bwana Jambari tunahitimisha nao
Mhm.
No, Jamhuri bwana hawa.
Mm.
Jamvi la habari niliweke kando kwanza. Hawa ni Jamhuri, ndo gazeti ambalo mimi nahitaji kuhitimisha nalo hapa. Hatimaye wameandika hivyo gazeti la Jamhuri, lakini kwenye hatimaye hapa naona i cabinet ya bila shaka hii ni kamati kuu ya halmashauri kuu ile baada ya mchujo mwingi wa hatimaye sasa wameandika hivyo.
Mm.
Lakini wagombea upinzani hawa hapa, Bayo amwaga sera akijipanga kumshinda Makonda Arusha kule mjini. Soma ukurasa ule wa 3 gazeti Jamhuri. Lakini katiba ACT Wazalendo ya mng'oa Mpina, ukurasa ule wa 7 gazeti Jamhuri. Mpina yuko Tanga huko, yani anachanja mbuga tu, anaenda zake bwana, anagonga nondo tu huko.
Mm. Anaenda zake.
Watanga anasema wamemkata huyo, watakiwa mwache tuje tumkate sisi. Mpina.
Kazi kweli kweli.
Kwa hivyo tulikuwa umwache tuje tumkate sisi.
Tumkate sisi.
Bwana TRC yaandika historia mpya barani Afrika, lakini mtoto nje ya ndoa anaweza kurithi baada ya kifo chako. Nenda ukurasa wa 2.
Mambo ya kisheria.
Ewa, tunahitimisha hivi
Asante. Nikawa napita kwenye page yetu ya Instagram pale. Ila Mandonga jamani.
Dar es Salaam inatajwa, na Dar es Salaam imetajwa katika maeneo ya Manzese, Tandika pamoja na Kitunda.
Mhm. Mhm.
Huko pombe feki zinazalishwa sana.
Na wanywaji watakuwa wengi huko.
Na wanywaji pia wengi. Na pombe hizo fake ni pamoja na zile yule mwenye mkono yule.
Ndio.
Asa yule anatengenezwa fake nyingi sana.
Mm.
Mkoa unaofuatia ni Mwanza. Unashika namba 2 kwa pombe fake, alafu kuna mkoa wa Arusha, Kilimanjaro pamoja na majirani zetu Singida.
Na wana fake. Fake na fake. Na wana fake.
Singida. Mbeya hawapo?
Nao ni pombe fake wanatengeneza. Mbeya hawapo. Katika mikoa ambayo ina pombe fake na watu wake wameathirika vya kutosha, basi Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro pamoja na Singida.
Maajabu. Mm. Mm.
Manzese, Tandika huko.
Mm.
Watu wa Kivule mpo. Kitunda huko.
Kwanza mimi nikishafika Dar es Salaam tu huwa simu, nikiwa naongea na simu, siongei na simu hivi kama nikiwa Dodoma. Unajua Dodoma unaweza kaongea na simu hivi au unaweza kaweka tu loudspeaker hapo katebo naongea hivi. Nikifika Dar es Salaam nashikilia simu hivi hivi, naishikilia naikumbatia.
Umekumbatia.
Alafu naweka na mkono mwingine, hello. Vipi? Huku naangalia huku na huku, huku na huku. Maana ukikutana nao
Wanapita nayo.
na huwezi jua amepita nayo vipi.
Bwana, bado tuko na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wao wameandika habari ya ukubwa kabisa ikisomeka mikoa 13 ya tosa wanawake Chama cha Mapinduzi.
Gazeti Mwananchi.
Hmm?
Na kwenye habari picha wamewekwa hapa mikoa 13 ya tosa wanawake CCM, na kwenye habari picha hapa wakionekana na idadi hiyo ya mikoa 13.
Mhm.
Tutaka kufahamu ni ipi, chukua nakala ya gazeti la Mwananchi.
La Mwananchi.
Mwananchi.
Bwana, pombe sigara feki tishio kwa uchumi afya, wameandika hivyo. Lakini abiria wa ndege kubeba mzigo wa tozo mpya, imeandikwa hivyo ndani ya gazeti la Mwananchi.
Kwenye nini? Kwenye hilo swala la afya. Umesemaje?
Pombe
Pombe
Pombe.
sigara fake.
sigara feki tishio kwa uchumi afya.
Huu ujumbe ufike jioni. Huu ujumbe uwafikie watu wa jioni.
Tishio kwa uchumi lakini afya. Ona mtego huu tulionao ndugu zangu.
Uwafikie.
Pombe, sigara feki, tishio kwa uchumi, afya.
Pombe, sigara, sigara feki, pombe feki.
Vyote hivyo ni feki, tishio kwa uchumi lakini afya. Yaani uchumi unayumba, lakini pia afya nayo inapata tabu.
Unayumba, afya inapata tabu. Kuna mtu mmoja nilimuuliza, nafikiri sikumbuki ni wewe ama ni nani, simkumbuki, kama Boni, kama siku, nafikiri ni Boni. Nilimuuliza kwamba kuna kinywaji fulani siku hizi kanauzwa shilingi 2000 tu, lakini mtu akishakipiga kile ni chali. Kinauzwa kwenye kipimo shilingi 200, shilingi 2000 kama sikosei, glass moja tu chali.
Kimoja tu inakutosha.
Nikamuuliza, haka kakinywaji hapa kapo? Kuna sehemu tulipita, akaniambia haka kakinywaji hapa kapo, lakini sio kwa mtindo huo unaojua wewe, ni jina mtu amekopi akaweka pale, jina lionekane kwamba hiki kinywaji ni
Kwa hiyo maana yake ni feki hiyo.
Feki.
feki ya feki. Sasa unakuta kile kinywaji ni feki, lakini mtu anakichanganya tena na vinywaji vya kuongeza nguvu, energy drinks hizi, anachanganya kile kinywaji, anaweka energy drinks, bado pia anachanganya na kingine, anakuambia hii ni cocktail.
Ndio.
Anakipi?
Akipiga.
Yaani hapo ni mwendo wa kuunguza mapafu na kuipa shida sana figo kuchuja.
Kwenye athari za
Unakuta mtu pia ananenepa tu Sam, mnafikiri ananenepa tumbo lile kwa sababu ya
pombe pia ina sababu hiyo.
Kwa hiyo vinywaji kumbe vile vinasababisha
afya.
Na
mwili maana sio kunenepa, wanasema mwili kuvimba.
Figo haichuji vizuri, unajazana. Ya, unavimba. Yes, yes.
ewa, mwili unavimba. Unakuta umekuwa wa moto kila wakati afu huku unapata kuvimba. Ubaya zaidi, kuna siku tuliwahi kuzungumza hapa kwamba kwenye sheria yetu, sijui kama tuna sheria ya vileo hapa nchini kwetu, na tunatakiwa tuweze kufanya kazi kubwa sana mamlaka zinazohusika katika udhibiti, kwa sababu sasa hivi pombe haziuzwi kwenye grocery, bar. Sasa hivi pombe zinauzwa kwenye maduka ya rejareja mtaani, ya
Kwa
Kawaida kabisa.
kina Mangi. Kwa hiyo mahotelini pombe sasa hivi zipo, apartment pombe zipo, sio kwenye wafanyabiashara ndogo ndogo, kwenye stendi zile, kwenye nini, yani pombe zinauzwa kila mahali.
mangi zipo.
Lakini pombe fake zina athari kubwa sana, unajua. Yaani kwa mfano kama sasa hivi matatizo ya macho mengi ambayo yanatajwa nayo yanatokana na unywaji wa pombe ambazo sio pombe halisi, ni fake.
Ni feki.
Lakini pia kwa hiyo inasababisha moja kwa moja mpaka watu wanapata upofu, unajua sasa hivi. Angalia vijana wengi wanaotumia pombe hizi kali sasa hivi, hizo ambazo tunasema tulikataza viroba, sasa viroba vimerudi katika mtindo wa plastic na
Namna nyingine.
Yes.
vikiuzwa kwa bei nafuu kweli kweli, ambazo mtu anaweza akaweka mfukoni na anajidunga mahali popote pale. Lakini kuna magonjwa ya ini, pombe feki pia zinasababisha hiyo.
Ndio.
Na kama ulivyosema hiyo kuvimba mwili, mtu unasema amenenepa, au mtu utasikia kitambi hicho cha pombe hicho, achana na pombe, kumbe sio kitambi, ni kwa sababu ya unywaji wa pombe hizo feki. Kwa mamlaka nadhani kwa sasa hivi, na juzi kati nilizungumza nikasema ni kweli taifa linategemea kupata mapato kupitia vileo, lakini lazima tuweze kuona pia tunatengeneza taifa la aina gani kesho ama kesho kutwa, sababu vijana wa sasa hivi wa kike ni walevi, wa kiume ni walevi, vyuoni ni walevi, wasomi si walioko wapi ni walevi.
Ni walevi. Wazee.
Sasa na uzuri ama ubaya pia tumeruhusu hizi biashara zinafanyika mpaka kwenye makazi ya watu.
Ukitoka tu pale unaokota unaingia ndani.
Ukitoka sio sehemu ambayo ni biashara na makazi, ni makazi ya watu na biashara hii ya pombe inafanyika. Kwa hiyo tumekuwa na ombwe kubwa sana. Kiukweli mimi dhamira yangu inanisuta. Sioni taifa ambalo litakuwa lina uwezo wa kufanya kazi. Nguvu kazi ambayo ni vijana, ambayo ni rasilimali kubwa ya taifa, inaenda kupotea kwa sababu ya utumiaji wa pombe.
Halipo.
Sasa ubaya zaidi, pombe ni feki na
Wa pombe.
Na
zinaanza kuuzwa 24/7. 24/7. Pita duka, sisi alfajiri tunaodamka, maduka yameshafunguliwa, vijana walioko pale ni ambao watakuwa wawe ni nguvu.
Mm.
Asubuhi keshaamka, yuko zake sabasaba,
kashachoka tayari muda huo.
Mm.
anapambana hata kubeba labda matenga yale ya nyanya, anasaidia kina mama. Yuko zake labda Machinga Complex pale, anasaidia kuweza kupiga debe, lakini ye kashachoka na pima. Na mara nyingi sisi kufika pale gari yetu wanakusimamisha, mtu anaanza kuomba kuanzia jero, alafu anamwambia jero sina, anambia basi naomba buku.
Oya, toe basi.
Sasa mimi kama jero sina nakupaje buku sasa?
Buku na
Basi kama buku huna nipe buku mbili.
Na mwananchi
Unajiona jinsi ambavyo umetengeneza taifa ambalo haliwezi kuwa na nguvu kazi katika namna hii.
Mm.
ukiondoa hiyo nguvu kazi, nafikiri athari nyingine ambayo tuko nayo ni masuala ya maadili, kwa sababu wanalewa kila mahali,
Yes.
Mm.
ulevi upo kila mahali, lugha za hovyo kila mahali.
Ulevi hauna staha.
Yaani kwa hiyo unajikuta watoto wetu wanaokota vitu vya ajabu ajabu kwa sababu wako mtaani.
Mm. Mm.
Kwa mtoto ukimtuma dukani pale anakutana na walevi wametulia pale, lugha za ovyo, hakuna heshima.
Kabisa, kabisa. Mm.
Kwa hiyo tunajikuta pia tunakosa nguvu kazi, lakini pia kuna kizazi fulani kanainuka hapa hakana maadili.
Na kenyewe kanapotezwa.
Well.
Yes, hakana maadili kanakuja.
Kama mnakumbuka pia.
Unashangaa mbona kana lugha ngumu haka kametoa wapi? Kumbe kakazunguka kidogo maduka yetu inauza vileo.
Kwenye swala la maadili, nafikiri ilikuwa ni wiki iliyopita, nikawa napita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, post ile video ya yule mtoto ambaye ni MC. Shida sio mtoto kuwa na kipaji. Shida ni yale maneno aliyokuwa anayazungumza yule mtoto.
Wapi anafanyia kipaji?
Anasherehesha kwenye kundi la watu wazima, lakini maneno anayoyatumia yule mtoto unaona wazi hayuko sawa kimaadili na kimalezi.
Na watu wanafurahia, unajua.
Wanafurahia.
Yaani wanacheka maisha yanasonga.
Yaani hawana shida kabisa. Maisha yanasonga. Ukipita mtaani Mabalwe, unakutana na mtoto. Unaenda wapi? Dukani kufanya nini? Anko kanituma, kakutuma nini? Kilevi.
Ama sigara.
Ama sigara.
Mtuma sigara ama kakileo mtoto akuja nacho.
Ama kilevi. Anakuja nacho. Anavuta sigara mbele ya mtoto, ama amembeba, amempakata mtoto.
Sisi kuzungumza hapa Felista, tukasema hawa watoto wakichanganyikiwa huku ukubwani sio matokeo ya ukubwani, wameanza kuchanganyikiwa muda mrefu.
Anavuta sigara. Umeona?
Kwa sababu chumbani umekaa chumbani kwako, watoto wanaingia mule ndani, unakunguta bangi, unakunguta sigara, vilevi mule ndani vimejaa.
Tayari.
Huyu mtoto atakuathirika mapema.
Wewe unaona ndo life lako sasa hii. Sasa mikoa ambayo inaongoza kwa kuwa na pombe fake.
Mtoto wa 10.
Mandonga huyu mpiganaji.
Ndio huyo huyo.
Mandonga mtu kazi, ndio maana ya mtu
Mandonga mtu kazi.
Ndio maana anapigwa, hamna mtu kazi.
kazi.
Ndio maana kila pambano anazibuliwa.
Ndio maana mtu kazi.
Ona vile watoto 10 masiara.
Mtu kazi sasa wewe unafikiri wewe mtu kazi kuna mahali kawekeza.
Hakuna bwana wewe, hakuna.
Wewe.
Ndio maana ananyukwa.
Nisikize mzee mwenzangu.
Kila mapambano ni kugongwa tu.
Mtu kazi kuna mahali kawekeza.
Kwa watoto 10 unapigana bwana wewe.
Kuna mahali sasa ambapo amewekeza yeye huko sasa yeye ni kudunda.
Watoto 10 unapigana. Watoto 10 watoto 10 unapigana.
Huko yeye ni kudunda. Si unaona moja kama unasukuma kete vile, mbili mpaka 10, sio mchezo.
Ndio maana ulingoni huku, yani kipondo tu.
Swala ulingoni, Mandonga mtu kazi.
Ulingoni ni watoto 10 wewe unatoka kwa pigane ngumi.
Mandonga mtu kazi pale swala ulingoni mzee wangu ni kwenda kutafuta jina tu, jina apate ugali, ahudumie watoto 10 alionao.
Ah bwana wewe. Mtu kazi kwingine huko lakini ngumi. Ah bwana, mtu kazi huko. Kazi watoto 10 lakini kwenye ngumi. Ah, shughuli nzito hiyo.
Kwa hiyo kwenye shughuli nyingine
Yani.
Ah.
jambo lake sio baya.
Ndio maana ananyukwa tu.
Ndio udhibitisho kwamba mpaka 1 mpaka 10 wewe. Hebu sukuma kete hizo uone.
Hivi mimi nilikuwa nashangaa.
Tafuta umri wa Mandonga.
Mwananchi, mimi nilikuwa nashangaa. Mandonga jumba lote lile, baki bonge la jumba, lakini anasukumiwa ngumi na kwenda chini. Huyu Mandonga vipi?
Kwa hiyo Shabani kaonewa kwa mujibu wake huwa anaonewa.
Lakini sawa, amemsema Mandonga.
Mandonga mtu kazi.
Mandonga mtu kazi, mtoto wa 10.
Mtoto wa 10. Sio mchezo, sukuma kete baba.
Sio mchezo, amesukuma kete.
Kupigwa ni halali.
Lakini nafikiri pia Mandonga sasa hayupo kwenye ile group. Mbona sababu
Hajawahi kuleft hilo.
hayupo kwenye ile group la wale ambao wame left. Lakini pia hayupo kwenye group lile ambalo unapita kule mtaani unasikia zinauzwa hapa, dawa za kuongeza zinauzwa hapa. Hayupo. Mpaka hapo mimi nilichojifunza kwamba Mandonga kule hayupo. Yote yote, yote, yote kwa yote nimewaza 10. Anawaleaje hawa? Ama kweli nendeni mkaiongeze, zaeni mkaiongeze dunia.
Kamwambia ndio maana tunajua tuandike wosia mapema. Wewe sasa hivi unaandika wosia gani? Wewe tayari una kundi.
Good morning.